Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir. Anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma wala tad'a fina wala ma'ana wala minna shaqiyan wala mahruma. Allahumma ij'al khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral hadithi muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza leo kusoma darsa yetu, na tumesema tunaanza mwanzo kwenye sura ya kwanza, na sura ya kwanza ya Qur'ani ni Suratul Fatiha kwa mpangilio wa msahafu, sio kwamba ndio imeshuka mwanzo. Suratul Fatiha ina majina mengi, tutayasoma baadhi yake hapo mbele. Lakini kabla ya kuisoma Suratul Fatiha kuna mambo ya msingi kabla Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia ni la msingi kwa sababu ni kinga dhidi ya uharibifu unaofanywa na shaitani kwa mwanadamu anayetaka kufanya ibada au kufanya wema. Shaitani lazima huwa mbele kumharibia. Sasa kinga aliyoitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waumini ili amali zao zisalimike na kazi zao zihifadhike, hawawezi kukwepa shari ya kiumbe huyu, kwa sababu huyu kiumbe shaitani hakuna anayemuweza isipokuwa aliyemuumba Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah kaagiza katika Qur'ani tukufu akasema, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim, basi utakapotaka kusoma hii Qur'ani, shaitani atakuzuia tu, atakuharibia tu. Kwanza kabla ya kusoma Qur'ani, taka ulinzi kwa Allah akulinde na shari ya huyu kiumbe aliyebaidishwa na rehma za Allah. Na hii istiadha sio kwenye kusoma Qur'ani tu, kwenye jambo lolote la kheri utakalotaka wewe kufanya, shaitani yupo. Humjui physical appearance yake yukoje, anapatikana maeneo gani, vipi huharibu. Haya mambo yote ni siri, wewe hujui. Lakini Allah kwenye aya nyingi za Qur'ani ametutahadharisha na kiumbe huyu na akatujulisha ubaya wake kwetu tangu alipoumbwa baba yetu Adam mpaka hivi sasa. Shaitani kachukua ahadi ya kuwaharibia wanadamu kazi zao, mradi tu watakaporudi kwa Mola wao wawe wameharibu kama yeye alivyoharibu, waende motoni kama yeye alivyoambiwa aende motoni. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, shaitani anawalingania watakaokubali kumfuata. Hizbu ni chama, ni kundi la watu waliowafikiana wenye itifaki moja, sera, dira na mambo mengine. Sasa shaitani naye huhubiri, japokuwa hafungi amplifier, hachati kwenye mitandao, lakini anahubiri, analingania kuwalingania watu. Kama upande wa Mola wao wameamrishwa jambo, yeye anatenda ya kuliharibu hiyo amri isitekelezwe. Kama hawa watu upande wa Mola wao kuna katazo wamekatazwa, basi yeye shaitani kachukua tenda, atawashawishi mpaka wafanye walichokatazwa, alimradi ya haribu tu. Sasa kama binadamu anajielewa, baada ya jambo la kwanza kutamka shahada akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mimi ninashuhudia kwamba hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki ila Allah, na ninashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Haya maneno hayaishi mujarradi wa kuyatamka tu, ni ahadi ya kiapo. Mtu anaahidi kwamba katika maisha atakayoishi yeye hapa duniani hatomwabudu yoyote zaidi ya Allah, au hatomwabudu yoyote pamoja na Allah. Ndio maana ikasema la ilaha illa Allah, la ilaha ma Allah yuko peke masubudia, hakuna wa kuabudiwa zaidi yake, wala hakuna mwenye hadhi ya kuabudiwa pamoja na yeye. Sasa shaitani hukufanya wewe kama unafanya ibada yako uifanye kwa kumkusudia asiyekuwa Allah, itakuwa ishapoteza malengo. Au unaweza ukawa wewe kidogo imani yako imekuwa, unafanya ibada kwa kumkusudia Allah, lakini shaitani hukufanyia kwa ushawishi wake pamoja na Allah amuingize na mwingine. Ibada yako hiyo iwe ina dual target, ina malengo mawili, ninamfanyia Allah na ninamfanyia fulani. Kwa hiyo ushafanya pamoja na Allah, kuna na Mungu mwingine. Kwa hiyo ninamfanyia Allah, namfanyia na mwingine, alimradi akuharibie tu. Na hakuna mjanja mwerevu anayeweza kusalimika na vitimbi vya shaitani isipokuwa yule ambaye kapata hifadhi ya Allah. Shaitani ni kiumbe kama ambavyo tulivyo sisi, lakini uwezo wake mkubwa, ana elimu kuliko sisi, halafu ana uzoefu, experience, yupo hapa ulimwenguni kwa muda mrefu. Kuepukana na mitego yake si jambo rahisi. Sasa anayetaka salama ya kuto kupotezwa na kiumbe huyu Anatakiwa ajitupe kikamilifu kwa Mola wake mlezi. Peke yake Allah ndo anayemweza shaitani. Kwa hiyo kuhusu kisomo akatoa agizo hilo, fa idha qara'ta alqur'ana, basi weye mja mwema unapokusudia kusoma hii Qur'ani, unasoma tu mwenyewe Qur'ani, na pengine unasoma kwa mazingatio kupata kustafidi maana yake, upate elimu, maarifa ikuongoze. Sheitani hatotaka ufanikiwe kwenye hayo malengo, atakuharibia. Sasa Allah akakwambia fasta'idh billahi, basi taka ulinzi kwa Allah. Anayeweza kukulinda na kiumbe huyu ni Allah peke yake. Fasta'idh billahi, taka ulinzi kwa Allah, minashaitani rajim, akuepushe na shari za huyu sheitani aliyebaidishwa na rehema za Allah, sheitani aliyelaaniwa. Kwa hiyo la kwanza shekhe hapa akatuwekea ni hili, kabla ya kwenda katika sura moja kwa moja, akasema kuna umuhimu wa kufahamishana matumizi, maana ya haya maneno tuliyofundishwa ya isti'adha. Na isti'adha ni kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu, mimi ninajilinda au ninaomba kinga, naomba ulinzi, billahi, kwa kumtegemea Allah. Allah anilinde, minashaitani, anilinde na shari zinazotokana na shaitani, arrajim, aliyebaidishwa na rehma za Allah. Tafsiru listi'adha, tafsiri ya haya maneno ya kutakia ulinzi. Ukisema a'udhu billahi minashaitani rajim, mdomo wako ukitamka hayo maneno na kama moyo wako unazingatia, na ndivyo inavyotakiwa, usiseme mdomoni tu, moyoni uwe unamaanisha hivyo. Ukisema maneno haya unakusudia astajiru bijinabillahi wa a'tasimu bihi, ninaomba ulinzi upande wa Allah na ninategemea kwake Allah peke yake. Wenzetu wana vyombo vya ulinzi wanavitegemea, lakini kwa wewe uliokuwa huna vyombo vya ulinzi vya kukulinda, basi utake ulinzi kwa yule mwenye uwezo wa kutoa ulinzi wenye uhakika. Sema haya maneno huku ukiyaamini moyoni, astajiru bijinabillahi, ninataka ulinzi upande wa Allah, wa atasimu bihi, na ninategemea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, min sharri shaitani alati almutamarridi, najikinga kwa Allah kutokana na shari ya shaitani jeuri ambaye kapitiliza mipaka, yani uwasi wake yeye kwa Mola wake wa makusudi, sio wa bahati mbaya. Kakusudia hasa kuasi, kakusudia hasa kupingana naye. Sasa huyu anafanya jambo kwa kujua, hakuna anayeweza kumdhibiti isipokuwa mmoja tu ndo anayeweza kumdhibiti, Mola wake aliyemuumba. Haya, Allah akulinde na huyu sheitani. Akulinde vipi? Kwa lipi? Ukisema maneno hayo unamaanisha najikinga kwa upande wa Allah na ninategemea kwake aniepushe na shari ya shetani muasi jeuri, aniyadhurrani, asije akanidhuru, fi dini au duniaya, anilinde na shari ya shetani asije akanidhuru kwenye mambo ya dini yangu au mambo ya dunia yangu. Dini na dunia ma ya dini itamaanisha masala yako ya ibada, ibada za kiitikadi, matamshi, endo, asikuharibie. Na ukisema mambo ya dunia ni miamala ya kawaida baina yako na watu wengine, na humo pia sheitani hucheza akawaharibia watu, wakaishia kwenye kudhulumiana, kushutumiana, kugombana, mpaka wakaingia vitani, wakapigana na wakatoana roho. Yote ni maovu. Sheitani ndo katamalaki kwenye mambo hayo.
Wewe taka ulinzi kwa Allah, aweke baina yako na kiumbe huyu hifadhi, ulinzi, kinga, asije akakuingiza kwenye mambo mabaya, akakutoa katika njia ya sawasawa, akakuharibia amali zako, ukajiona umefanya mengi, lakini ukifika siku ya malipo ukaambiwa hayana viwango, hayakufuata utaratibu, umekosea. Kwa hiyo haya hukunifanyia mimi, hujaniabudu mimi, kwa hivyo sina ahadi ya kukulipa. Jikinge kwa Allah mapema, asije akakuharibia mambo yako ya dini, wala asije akakuharibia mambo yako ya dunia. Au yasuddani an fi'li ma umirtu bihi, au ninajikinga kwa Allah dhidi ya huyu shaitani asinizuie kutenda yale niliyoamrishwa. Maana amri nyingi Allah katupa, lakini wewe unajisikia ni mwepesi kuacha tu, unajiona kama una khiari hivi, wakati amri nyingine ni wajibu zitekelezwe, ukaacha wajibu, shaitani kakushawishi na wewe ukamkubalia. Kwa hiyo hayo maneno ukisema unamaanisha najikinga kwa Allah dhidi ya shaitani asije akanizuilia, au yasuddani, au asije akanizuilia an fi'li ma umirtu bihi, kuyatekeleza yale niliyoamrishwa. Uyaseme moyoni, usiyaseme kwa sababu ya mazoea yakawa yametamkwa na mdomo tu. Moyoni ukusudia sa unamuomba Allah akulinde na shari ya shaitani. Wa ahtami bil khaliqi samii alimi, ninataka himaya, najiweka chini ya himaya, ulinzi wa Mola mwenye kusikia na mwenye kujua kila kitu. Najikinga kwa Mola huyo min hamzihi wa lamzihi wa wasawisihi, anikinge na shaitani kutokana na ushawishi wake, upulizaji wake na uchochezi anaoufanya. Anakuchochea ufanye jambo, kumbe ovu unalifanya na huku unachekelea. Ukishalifanya anasema hapa nimempata huyu, keshatoka kwenye utaratibu, kesha muasi Mola wake. Au unaliendea jambo la kheri, akakushawishi achana nalo bwana we, liko la muhimu zaidi. We unafunga duka saizi, wateja kibao wamejaa hapa. Kwa hiyo ukaangalia pesa, ukaacha kwenda kutekeleza wajibu kwa sababu ya ushawishi wa sheitani. Kwa hiyo unajikinga kwa Allah na vitu vyote hivi kwa kutamka maneno mafupi tu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lakini wewe unayaamini na ukubali kuyafanyia kazi hayo maneno. Fa inna shaitana, kwa sababu huyu shaitani, la yakfihi anil insani illa Allah, hakuna yoyote ambaye anaweza kudhibiti ushawishi wa shaitani kwa binadamu isipokuwa Allah, Mola mlezi wa walimwengu. Yani shaitani hawezekani zaidi ya Allah. Sasa wewe kimbilia kwa yule anayemweza. Ani nabii sallallahu alayhi wasallama, wa maneno kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba annahu kana idha ftataha, annahu kana idha qama min Mtume alikuwa anaposimama swala zake za usiku, anapofanya swala zake za usiku, istaftaha salatahu bitakbiri, kufungua swala yake kwa takbiri kama kawaida, Allahu akbar. Thumma yaqulu, baada takbiratul ihrami husema maneno haya. Akishaleta takbiri hizo za usiku, alikuwa husema maneno haya, a'udhu billahi samiil alimi, ninajikinga kwa Allah mwenye kusikia na mwenye kujua, minashaitani rajim, najikinga kutoka na rehma za Allah, nafsihi wa nafsihi, najikinga kutokana na ushawishi wake na ule uchochezi anaofanya.
Allah anikinge na shari. Maana naingia kwenye jambo zuri muhimu hapa lenye fadhila, lakini kwa hiyo naomba Allah anikinge na uharibifu wake. Hiyo ndo tafsiri ya maneno a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ukisema maneno haya moyoni uwe unaitakidi hapa ninaingia kwenye mambo muhimu, lakini nina adui lazima ataniandama, namuomba Allah anizuie na shari za adui huyo. Kwa hili ni jambo muhimu kuliko yote. Unapotaka kufanya mambo yako, umuombe Allah akuhifadhi yasiharibiwe, na huyu mharibifu yupo halali, kachukua tenda hiyo, lazima awapotoshe wanadamu. Hilo moja. La pili ni aya ya kwanza ya suratu Al-Fatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwenye suratu Al-Fatiha hii ni aya, lakini sura zote za Qur'ani zimeanzwa kwa maneno haya, ila kwenye sura nyingine si aya, huwa haihesabiwi, isipokuwa kwenye suratul Fatiha hii ndio inahesabiwa ni aya ya kwanza. Kwa hiyo ukishasoma a'udhu unakuja bismillahir rahmanir rahim. Ninaanza kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Au ninasoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Tafsiri ya maneno almaana, maana yake abda'u bitasmiyati llahi wa dhikrihi, ninaanza kwa kulitaja jina la Allah na kumkumbuka Allah moyoni mwangu, kabla kila shay, kabla ya kila kitu. Maana hii bismillahi sio kwenye kusoma tu. Bismillahi ndo maneno ya awali kabla hujafanya chochote. Hata unataka kuvaa viatu vyako mwenyewe mguuni mwako, unaanza bismillahir rahmanir rahim. Unaanza kuingia kwenye chombo uondoke uende safari yako, unaanza bismillahir rahmanir rahim. Unataka kula chakula chako mwenyewe, unaanza bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo ndo maana shekhe akasema hapa, kabla ya kila kitu mimi ninaanza kulitaja jina la Allah na kumkumbuka. Abda'u, ninaanza bitasmiyati llahi, kwa kumtaja Allah, wa dhikrihi, na ninaanza kwa kumkumbuka Allah, kabla kila shay, kabla ya kila kitu, kabla sijafanya chochote naanza kwa bismillahi, kwa jina la Allah. Nafanya hivyo mustainan bihi jalla wa ala, ninataka msaada wake Mola aliyetukuka na ndiye aliye juu kwa cheo kuliko wenye vyeo wote, Al-Aliyul Kabir. Nataja jina la Allah jalla wa ala, ambaye ni mtukufu na ndiye aliye juu kuliko wote wenye utukufu. Fi jamii umuri, kwenye mambo yangu yote ninaanza kumtaja yeye Allah. Taliban minhu wahduhu alauna, nafanya hivi kwa kutafuta kwake yeye peke yake msaada. Yeye peke yake ndo ninayeomba na ninayetaka anisaidie kwenye hili ninalolifanya. Yani unatafuta cooperation kwa Mola mkuu mtukufu mwenye cheo, lile unalolifanya yeye awe yuko pamoja na wewe, karidhika, alibariki, alitie thamani, liwe ni jambo jema. Unapofanya bila ya kutaja jina la Allah, unafanya pamoja na shaitani, na madamu unafanya na shaitani, hapo wewe utegemee maharibiko tu. Yaani wewe ukitoka huko na njaa yako, ukifika nyumbani umekaa juu ya meza, umefungua kawa au umechukua hotpot, umepakua chakula, halafu unaanza na miuzi, nyimbo, unakula tu, unakula tu, unafakamia tu, upate ya kujaza. Na Allah hajaridhika hata.
Siku moja nyumbani na mtoto wake wa kambu Salama, ndio pale sasa anakula, na Mtume akawa anamfundisha adabu, akaambia, ya ewe kijana, kamuona ulaji wake anakula, Mtume hakuupenda, akamfundisha adabu za kula, akaambia, ya ghulam, ewe kijana, samillaha, kwanza taja jina la Allah kabla hujala. Wakul biaminika, na ukila usile kwa mkono wa kushoto, kula kwa mkono wako wa kulia. Wakul mimma yalika, alafu usirande kwenye sahani, mara umedokoa hapa, mara huku, mara huku, mara huku. Kula sehemu yako ya mbele, alafu usonge mbele, ili ule mahala pamoja tu, chakula usikichafue. Huyu ni mtoto kachukua mafunzo, na yeye ndo alosimulia hadithi hii. Nilikuwa nyumbani kwa Mtume ninakula, kaniona nakula vibaya vibaya rafurafu, akanifundisha adabu, akaniambia kwanza taja jina la Allah, halafu kula kwa mkono wa kulia, halafu kula kilicho mbele yako, mwanzo wa sahani pale palipokuelekea, halafu ndo usogee mbele. Hiyo uanze hapa, unyofoe huku, unyofoe huku. Akamfundisha. Lakini kuna mtu mmoja, mtu mzima naye na akili yake timamu, Mtume kamkuta anakula kwa mkono wa kushoto, kama sisi watu wa sasa tunavoiga ustaarabu wa magharibi. Maana ili uwe mzungu, mtu wa kisasa, lazima ule kwa uma na kijiko. Sasa unakula kwa mkono wa kushoto, ndo sunna ya umagharibi. Unaacha kabisa Uislamu wako. Kwa hiyo huyo mtu Mtume alimuona anakula kwa mkono wa kushoto, akaona amfahamishe jambo lenye fadhila bora la Kiislamu, akaambia kul biyaminik, kula kwa mkono wako wa kulia. Yule jamaa akapuuza, akaendelea kula kwa mkono wake ule ule wa kushoto. Mtume akarudia maneno yake, akamwambia kwa upole tu kabisa, ndo anamfahamisha Muislamu, maana katamka maneno ya kusilimu. Akaambia kul biaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Akapuuza. Kumbe rohoni mwake alikuwa kama ana donge hivi, anasema huyu mtu tena kila mambo madogo madogo tu kama haya anafuatilia kila kitu, lazima umsikilize yeye tu. Mtume aliporudia mara ya tatu akamwambia kul biaminika, yule bwana akasema la astatiu, mimi siwezi. Maana alikuwa na kibri tu, si kama hawezi, mikono yake iko salama, hana tatizo lolote. Usilie mkono wa kushoto, kula kwa mkono wa kulia. Akajibu la astatiu, mimi siwezi. Na Mtume akamwambia falan tastatia, na hutaweza. Mkono wake wa kulia ukapooza pale pale, hakuweza tena kuutumia. Kwa hiyo kadharau, akaona tena mpaka mambo madogo madogo tu kama haya, hela mradi aseme tu, mradi aamrishe tu, afatwe yeye tu. Kibri ndo kilimzuia, si kama alikuwa hawezi. Na Mtume akamwapiza kwambia na hutaweza. Dua yake ikakubaliwa, akapooza mkono wake wa kulia. Kwa hiyo ikabaki atumie ule anaoupenda mwenyewe. Kwa hiyo mambo haya ni muhimu, na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba, na tumeambiwa sote, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, nye Waislamu nye, jambo lolote ambalo mimi nakukatazeni, maana yake hilo ni baya, liacheni, kaeni mbali nalo. Wama amartukum bihi, na lolote nitakalo kuamrisheni, mkiona nimetoa agizo, faatu minhu mastata'tum, litekelezeni kila mmoja kwa kiasi cha uwezo wake.